Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN ikiwa ni sehemu ya swala nyeti. Leo tukiangazia jinsi raia wanaweza kuhusishwa katika kuboresha huduma za afya katika kaunti. Leo tukiwa tunaangazia kwa kina kaunti ya Taita Taveta, tumeelezwa kuhusu jinsi ambavyo wanasaidia katika kuboresha huduma za afya kwa kina mama wajawazito na watoto wanapozaliwa. Sasa tuangazie bima ya matibabu, kwa sababu wengi huwa wanakosa kwenda hospitalini kwa sababu wanasema hawezi kumudu ile gharama ya matibabu. Je, mmeanzisha mpango upi wa kuhakikisha kwamba raia na wenyeji wanapata huduma za matibabu kupitia bima ya matibabu?
Zile huduma. Katika gatuzi letu la Taita Taveta, wakati mmoja Gavana Samboja alikuwa anatembea tembea mitaani na akaona wananchi wagonjwa, akiwauliza mbona mjaenda hospitali? Wanasema bwana gavana, kule tunamuita Mshapa, Mshapa, sisi hatuna hela. Basi akawa anasema lazima tufanye kitu, na tukiangalia katika gatuzi letu kuna idadi kubwa ya watu ambao wale ambao hali zao ni hafifu na hawawezi kulipia huduma za afya waweze kusaidiwa. Bima ya NHIF imekuwa ni bima muhimu sana na inasaidia kila mtu ambaye analipia kuweza kupata huduma. Kufikia sasa tayari tumepata watu ambao wa uwezo mdogo 252 ambao wamepewa premium za mwaka mzima, kwa hivyo wanaweza kupata huduma katika hospitali yoyote. Tukasema ni muhimu badala ya kusema tu kwamba wewe unaonekana maskini, wewe unaonekana tajiri, hatuwezi kukulipia, tuwe na mpango. Wazungu wanasema be a bit objective. What are some of the things ambazo uko nazo ama hauna inaweza kufanya uqualify. Kwa bahati mzuri Amref tayari iko na kitu imetengeza, there's a tool wametengeza wanaita Mjali, ambapo inaweza kukujua wewe katika hali yako social life, katika hali yako ya uchumi na yale mapato yako, ambayo ukijaza ile inaweza kuqualify kwamba wewe una uwezo wa kulipia hii bima ama huwezi. Kwa hivyo tumefanya mkataba na Amref na Amref wamefanya mkataba na NHIF. Watu ambao tutakaowatumia kwenda kusajilisha watu ni wao wa volunteers. Sababu ni lazima mwananchi wa kawaida apewe kipaumbele katika kujishughulikia na kujipatia huduma zake za afya. Hapa tulipo sasa tunawapatia mafunzo na wanapewa cell phone, smartphone ambayo wanaweza kujaza zile maswali rahisi rahisi tu ambayo wanajaza na kutuma ina central database ambayo inaweza kufanya analysis. Hii information tutakayopata tunaweza kuitumia kujua wale ambao gatuzi iliwasaidie kulipia bima, wale ambao wangehitaji kusaidiwa katika mambo ya income generation ama ukulima na mambo mengine mengi ambayo hata zile idara zingine zote zitatumia hii data kwa kufanya vile. Uzuri ni kwamba yule volunteer ambaye anaenda akisajili yule mtu, kuna kiwango kidogo wanapewa 3% ambayo ni kati ya 200 na 300 katika kila familia ambayo umeandikisha unapata ile. Na pili, wananchi wote ambao hawajasajiliwa, tumekuwa na mradi wa kwenda vijiji vyote. Tuko na wodi 20. Kila wodi tumefanya mikutano karibu mikutano minne mitano kila kijiji, kuwaelimisha watu kwa nini ni muhimu wewe upate bima. Na tunawaambia ukilipa bima hii haitabadilisha maisha yako, lakini usipolipa maisha ya jamii yako ambayo unawapenda sana yatabadilika kwa sababu ya mambo ya medical bills. Pili, ukilipa hii shilingi 18 kwa siku, 500 kwa mwezi, 1500 kwa miezi mitatu, 3000 kwa miezi 6, 6000 kwa mwaka mmoja upate super cover. Usipolipa, ukilipa hautakuwa fukara, lakini usipolipa familia yako watakuwa mafukara, kwa sababu huduma za afya zinazidi kupanda juu. Na ni kweli kama ukilipa 6,000 hata ukiwa na shida ya 60,000 inakusimamia. Na watu wote tumesema lazima wajiunge. Na katika pia katika ile miradi tunafanya iko, tunasema kwamba hapo tunapoenda, ukitaka kufanya biashara na gatuzi letu lazima uhakikishe kwamba wale wafanyikazi wako wamepata bima ya NHIF.
Labda kabla sija kuuliza maswali zaidi kunradhi, tupate maswali ambayo yanaelekezwa kwako na watazamaji. Kuna mmoja anasema, daktari, hongera kwa kazi nzuri, japo changamoto hapa na pale, huduma katika hospitali ya Voi ni bora. Wiki jana nilikuwa mgonjwa na nilihudumiwa vilivyo. Huyu ni Eric Ochieng akiwa Taita Taveta. Mwingine anasema ni kuulize daktari, ni kwa nini wakati ambapo mnapandisha watu daraja mnafanya hivyo kwa mapendeleo? Na public health wengi officers wengi wamesoma lakini hawapati kazi nzuri. Ametuambia jina lake ni
Sijui vile tunafanya. Kitu kimoja ambacho tulipoingia katika serikali tumekuta kwa mwezi uliopita tulikuwa Public Service Board imetoa ile list ya wale ambao wanafanyiwa promotion. Mimi nikauliza hii list ni ya tangu lini? Wakasema hii list ni ya mpaka wale ambao walikuwa wamehitimu mwaka jana Julai. Nikasema je, hawa katika ile Julai mpaka Juni watabaki wapi? Mimi sitaki kuwa tunapoenda iwe tu kuna group ya backlog. Nikawaambia hii haiwezekani, turegelee hili, tuhakikishe mpaka June 2018 ni watu gani ambao wanahitaji kufanyiwa promotion, ni watu gani wanataka kufanyiwa redesignation, ili tuweze kuhakikisha kwamba kila mtu anajumuika katika ile health management team. Na nikawaambia kila mtu lazima uhakikishe kwamba watu wako wote wanajulishwa na wanajua kwamba msimu huu ni mambo ya promotion. Wale ambao wameshapita ile ya automatic waweze kuapply. Na mambo haya yamefanyika. Hiyo list tumepeleka kwa public service, kwa ile tunaita, kuna kikundi ambacho kinasimamia mambo yale katika county ambayo mwenyekiti wake ni county secretary. Wameangalia na siku ambazo si chache itafanyiwa advertisement. Hakuna ambaye atabaki nyuma. Utabaki nyuma wewe kama utakuwa mvivu wa kuapply ama usijitayarishe ili wakati wa interviews wa.
Naam, kuna maswali zaidi, nadhani haya mawili nitayasoma kwa pamoja kwa sababu yanahusiana. Kuna mmoja anasema upande wa afya Taita Taveta kuna shida sana, hasa upande wa resources kwenye zahanati hamna dawa, kulipa wafanyakazi ni shida sana, ambulance hakuna kabisa za kufika vijijini. Na mwingine anasema hapa Taveta tuna tatizo la Watanzania huja kujifungulia watoto, maana Kenya ni bure. Pia kliniki iliyopo Kitobo wagonjwa wengi wanatoka Tanzania. Hili limekuwa kero zaidi Taita Taveta, hospitali haina ambulance ambayo inaweza kusaidia mgonjwa. Je, waziri, hili tatizo la Taveta kwenda hospitali za Tanzania?
Jambo la Wakenya kwenda Tanzania na jambo la kwamba ati hospitali zetu hazina dawa, nataka niseme hivi ili watu wasikie na waweze kuelewa. Hiyo ilikuwa hali ambayo ilikuwa sana wakati uliopita. Mwaka huu tangu tumekuja tumeweza kununua dawa ambazo tumepeana zahanati. Mwezi wa tatu, mwezi wa nne tumenunua dawa za karibu milioni 39.5 tukapeana hospitali zetu na zahanati zetu. Hivi tunavyoongea, kuanzia wiki iliyopita dawa zimeanza kusambazwa, maana kila miezi mitatu tunapeana dawa, na hizi dawa tumenunua wakati huu ni za milioni 62 kwa sababu idadi ya watu wameongezeka. Kitu ambacho tunafanya sasa hii ni kwamba tunaweka systems. Kila mwezi lazima kila zahanati ifanye stock taking ya madawa, tujue dawa gani zinaenda haraka, zingine zinaenda polepole. Na hii itatusaidia kuhakikisha kwamba dawa wakati wote zile za kwenda haraka tunanunua nyingi zaidi, zile ambazo haziendi hatununui. Mambo ya ambulances, ni kweli kumekuwa na shida kama hiyo. Tumekuwa na ambulance 8, sasa hizi zimevunjika, zimebaki 4. Na zile ambazo zimevunjika sana ni zile ambazo ziko na advanced cardiac life support, zile zimebakia ni basic. Kwa sababu gani? Wagonjwa wetu wengi wamekuwa wanaenda Mombasa kwa referrals. Wasikia dada Kaome? Kitu ambacho tunajaribu kusimamisha. Nimekuwa nimeongea na wahudumu, nimeongea na specialist wetu na nikawaambia ni lazima tuweze kufanyia kazi Wataita na Wataveta. Hakuna sababu ya mtu awe referred kwenda Mombasa wakati kuna specialist. Tunavyosema sasa tumepunguza sana hizo referrals. Madaktari wetu kama ni upasuaji tayari Moi Hospital ambao wanasema theater mbili zinafanya kazi, kupunguza wale ambao idadi zao. Tunahakikisha kwamba madaktari wetu wapo. Hivi tuna mpango wa kwamba kila specialist assign performance framework kuhakikisha kwamba katika zile siku ulizonazo Unafanya kazi. Wale ambao watashindwa tutawaambia salamu alaikum, waende mbele. Pili, Taveta tunajaribu na wanajua tunajaribu, madawa tumeleta, ambulance yao inafanya kazi, watu kwenda Tanzania wanaenda, lakini wengi wao tangu niingie katika mamlaka haya wanaletwa kwa complications. Tanzania wanaongea vizuri sana dada Koome, ile lugha tu wanayoongea inafanya watu waende pale, lakini huduma bora ni zetu. Tumesema wahudumu wetu lazima mambo matatu wazingatie: hospitali zetu zote ziwe safi. Pili, ongea na mgonjwa, kwa sababu mgonjwa akija hospitali haji kule kuambia halo halo mambo namna gani, amekuja na maumivu ataka kutibiwa. Na pili na tatu, madawa yawepo mahali ambapo tunasema na mambo haya yako, na wananchi kama wametembea wanaona hospitali zetu mambo haya yanakuwa. Lazima tujue kwamba katika pakacha mambo mengine huwa yameoza, yale yaliyooza tukiyapata tunakabiliana nayo vilivyo.
Naam. Kwa sababu muda ndio huu unakimbia, nitasoma haya maswali kwa pamoja, uyajibu kwa pamoja. Mmoja anasema mimi nauliza daktari, umeweka mikakati gani kukamilisha mijengo ya kiafya iliyokwama kama vile wadi ya kina mama ya Mwakitau Health Center? Anasema ni Daniel Ngidari akiwa Mwakitau Taita. Mwingine anasema jukwaa la KTN, mimi ni mkazi na mfanyakazi wa Taita Taveta. Upande wa afya kuna shida sana, dawa, pesa ya wafanyakazi kuanzia mwaka uanze imekuwa ikidelay sana. Sijui kama wanafanya mikakati gani kuhakikisha mambo haya yanatatuliwa, kuna shida kubwa sana. Na je, hayo mnashughulikia vipi tunapokamilisha?
Mijengo ile ambayo ilikuwa imesimama ni kitu tumeongea hata katika cabinet. Mijengo hiyo tutaipatia kipaumbele ili tuhakikishe kwamba wale wamelipwa. Shida ambayo tulikuta ni kwamba, na kama umekuwa ukisikiza magazeti, ukisikiza pia mitandao, gavana aliweka kwanza task force iangalie miradi yote. Miradi mingine imelipwa, watu wamemaliziwa na bado nyumba haijaisha. Hivi tumekuwa na pending bills task force ambayo imegundua kwamba watu wengi documentation imekuwa poor, na ambayo hata auditor anakuja anasema hii ililipwa vipi. Mambo yale yamepita. Sasa basi ile mijengo ambayo haijaisha tumeipea kipaumbele tuweze kufanya. Kama sasa mwaka ukianza, pesa ikianza kuflow, hizo ndio mijengo ambayo tutashughulikia. Mwakitau naijua matanti imesimama kidogo, kumekuwa na shida ya pesa, lakini kabla Juni mwaka ujao hiyo itakuwa imeisha, huduma zinapeana. Mambo ya mshahara, mshahara kuchelewa si kwa wahudumu wa afya peke yake, ni kaunti mzima. Tukiangalia katika zile pesa zinazopatikana katika kaunti yetu kutoka kwa serikali kuu na kutoka katika own revenue, asilimia zaidi ya 50, actually tunasema asilimia 56 inaenda kwa mshahara. Gatuzi letu mpaka sasa, kwa sababu kumekuwa na unyonge kidogo wa collect revenue, hatuwezi. Kuna kaunti zingine ambazo ziko na shida, wakisema kwamba kwetu kuna shida ni kuchelewa, na kila kukichelewa tunawaambia kwamba tumechelewesha, lakini tunawaambia siku zinazokuja mikakati ambayo kaunti imeweka katika kukusanya revenue itatusaidia ili tuweze kulipa. Wakati kaunti itakuwa na fedha ya kutosha italipa mshahara. Lakini tumejaribu, na kama mtu anasema ule ukweli, lazima apeane Kaisari chake na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Gatuzi letu limejaribu katika kulipa, tunachelewesha lakini hatukosi.
Na unajua waziri, umetoa ahadi nyingi. Unajua jukwaa la KTN huwa tunafuatiliza hadi mwisho. Hizo ahadi ambazo umezitoa kwa mtazamaji, tutakuwa tukifuatilia umezitimiza vipi. Umetupatia muda gani? Tuje tuangalie katika kaunti tuone matunda.
Katika mwaka huu ukiisha, ukija ule by 2020 utakuja ukute kwamba mambo ni tofauti.
Naam, na kwa wale wengine ambao walituma kauli tofauti kuhusu huduma za afya katika kaunti zao, dawa hamna katika hospitali ya Trans Nzoia County, licha ya wauguzi kuhudumia. Ni Kipsang akiwa Kitale. Pastor Kenneth Atonya anasema kwamba Vihiga County madaktari kutoka Cuba kazi yao ni ipi? Kwa sababu hatujawaona na hatujapata huduma zao. Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi. Nimeona jumbe zenu, nitakuwa nikiwaalika wale wahusika kutoka kaunti zenu wapate kujibu baadhi ya maswala ambayo mmeyaibua. Shukrani sana waziri kwa muda wako na kufika katika kufanikisha mahojiano ya leo kwenye jukwaa la KTN.
Asante sana, nashukuru kwa muda huu, na nafikiri sababu tumeweka mikakati ya kukutana na wananchi, Mimi tayari nimekuwa naenda kwa wananchi kuwaelezea yale tunayofanya, kuwaelezea yale tumepanga, na yote yanaambatana na miradi ambayo gavana alisema yatakuwepo, na pia kuwaelimisha wananchi, sababu lazima wawe na
Naam. Naam. Naam, na hilo ambalo ndilo la muhimu, kwa sababu mara nyingi ni ukosefu wa kujua ambao unaleta changamoto ambazo zinashuhudiwa katika kaunti. Sina la ziada, tukutane kesho Mungu akitujalia. Mary Kilobi yuko studioni na taarifa za KTN leo. Usiku mwema.